Mwanafamilia wa Together Online, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni taarifa za msiba kutoka kwenye familia ya Diamond. Na hii taarifa inamuhusu Anko Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote au ni baba mlezi wa Diamond. Anko Shamte leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi maandishi ambayo yanasomeka kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasoma kwamba tarehe 14 Mei mwaka 2020, Mzee Shamte baba yangu mzazi. Manake leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020, Mzee Shamte baba yake mzazi na Anko Shamte kaweza kufariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Niweze kukupitisha hapa kwenye comment za watu tofauti tofauti ambazo watu wamemtakia huyu Anko Shamte, lakini vile vile wamemwombea Mzee Shamte apumzike kwa amani. Naona wa kwanza huyu hapa ni shabiki wa Mama Dangote, ameweza kuandika kwamba pole sana, roho yake ipumzike mahali pema peponi. Mwingine hapa anasema kwamba huyu ni Nuhu Mziwanda, anasema Anko Shamte pole sana. Mwingine huyu hapa Zamaradi Mketema anasema pole sana kwa msiba mzito. Pole sana kwa msiba mzito. Naona hapa Likadomomo anasema kwamba sisi ni wabila na bila. Anasema sisi ni wabila na bila shaka kwake ni marejeo. Pole sana father. Naona hapa mwingine anasema kwamba pole sana anko. Mwingine anasema kwamba aisee, pole sana anko kwa kumpoteza baba. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, lakini vile vile akupatie faraja kwenu. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana Anko Shamte, Allah ampe kauli thabiti. Mwingine akasema kwamba pole sana Anko Shamte kwa kumpoteza baba mzazi. Kuna mwingine akaweka vimoji fulani vya kulia, alafu akasema kwamba Anko Shamte jamani, pole sana, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ishara katika kipindi hiki kigumu. Kuna mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana shemeji yangu, Allah akupe subira katika kipindi hiki kigumu. Mwingine hapa anasema kwamba pole sana Anko Shamte. Mwingine hapa anasema kwamba pole sana baba mkwe. Mwingine anasema kwamba pole sana anko, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. WCB Wasafi anasema pole sana anko, Mungu alitoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwingine anasema kwamba pole sana Anko Shamte. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Allah ampe kauli thabiti. Mwingine anasema kwamba pole sana, apumzike kwa amani. Mwingine hapa anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu awafanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu. Mwingine akasema kwamba da, rest in peace baba yetu. Mwingine anasema kwamba nguvu, ndugu yangu, pole sana. Mwingine anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Shamte. Mwingine akasema rest in peace baba. Mwingine akasema kwamba pole sana Shamte. Sasa hizi hapa ni comment mbalimbali za watu. Mwingine hapa anasema kwamba da, pole sana. Anasema kwamba pole sana sana sana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Familia yote ya Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote awafanyie wepesi. Sasa Mama Dangote pia ameweza kushare na sisi taarifa hiyo ya msiba wa mumewe ambaye ni Anko Shamte au baba mlezi wa Diamond, naye pia ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambaye ni Mama Dangote, akaandika pale chini kwamba yani ameshare ule ujumbe ambao unasomeka kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu pale chini akasema Mzee Shamte, manake Mzee Shamte kafariki dunia. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba poleni sana ndugu yangu, ndugu zangu. Mama Dangote akaja akasema asanteni sana. Mwingine akasema kwamba pole sana kwa kufiwa na baba mkwe. Mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Allah ampe kauli thabiti na mwangaza kwenye kaburi yake. Kuna mwingine akasema kwamba nani tena kaondoka jamani, ni baba mzazi wa Anko Shamte ambaye ni Mzee Shamte. Mwingine akasema kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Kuna mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema kwamba nani tena kafariki dunia? Jamani, ni baba mzazi wa Uncle Shamte ambaye ni mzee Shamte. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana na nyingi zinawatakia pole. Huyu hapa mwingine anasema kwamba poleni sana jamani, Mungu atawatia wepesi katika kipindi hiki kigumu. Anasema kwamba poleni sana jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema rest in peace mzee Shamte. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana ndugu zangu. Mwingine hapa anasema kwamba poleni sana na Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mama Dangote akaja akajibu akasema asanteni sana kwa kututia moyo. Naona mwingine hapa anasema kwamba nani jamani katangulia mbele za haki? Ni mzee Shamte, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana kwa msiba jamani, Mungu atawatangulia. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana Mama Dangote kwa kuondokewa na baba mkwe. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana, Mungu awatie wepesi katika kipindi hiki kigumu. Mwingine anasema kwamba poleni sana, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana mama kwa kufiwa na mko wako mzee Shamte. Allah ampe kauli thabiti, amwangazie nuru kwenye kaburi yake. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana kwa kufiwa na msiba. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana jamani, akaweka vimoja fulani vya kulia na kusikitika. Mwingine hapa anasema kwamba rest in peace. Kuna mwingine akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine akasema kwamba poleni sana kwa msiba. Mwingine anasema kwamba poleni sana jamani, Mungu ampumzishe mahali pema peponi baba yetu. Naona hapa mwingine anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaandika Kiarabu hapa jamani, sijui kukisoma vizuri. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana. Kuna mwingine akasema kwamba may he rest in peace. Kuna mwingine akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana mama kwa kufiwa na baba mkwe. Kuna mwingine akasema kwamba sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Allah amrehemu na ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Alifanya kaburi lake kuwa kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Akaweka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mwingine akasema kwamba poleni sana. Mwingine akasema kwamba Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Wewe mwanafamilia Together Online, taarifa ambazo zimetufikia kwa sasa hivi ndo hizo. Unaweza ukadondosha hapo komenti yako kwa kumtakia alale mahali pema peponi babake na Uncle Shamte. Dondosha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.